Kwa hiyo ni kocha ambaye tunadhani ana uzoefu mkubwa na naamini kwamba anakwenda kutuletea mabadiliko makubwa. Lakini katika majadiliano na yeye tukaona kuna haja ya kuimarisha benchi la ufundi, sio peke yake. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba aje na kocha msaidizi ambaye hayupo hapa lakini atatujoin soon. Atakuja siku ya Monday next week, tutakuwa naye Tuesday next week. Kocha huyu kazi yake ya mwisho alikuwa ni kocha wa timu ya taifa la Lesotho, lakini amefundisha timu ya under 20 ya South Africa, amepeleka kwenye World Cup, lakini vile vile alikuwepo kwenye Olympic na timu ya under 23. Anaitwa Sabo Senong. Kwa hiyo atamjoin coach mkuu na watakuwa naye kwenye timu, lakini pamoja naye tutakuwa na fitness coach, tutaambatana na fitness coach, lakini vile vile na kocha wa magolikipa. Kwa hiyo timu ya watu wanne wana join kwenye timu yetu kuanzia early next week, na kama mnavyofahamu timu inajiandaa na mechi ya raundi ya pili dhidi ya Future ya Egypt tarehe 17, mechi itakayochezwa Dar es Salaam, lakini baadaye tutakuwa na mechi baadaye tutaenda Egypt. Kwa hiyo we have around 15 days za maandalizi ya kuhakikisha kwamba timu inaandaliwa vizuri kabla ya kupambana na Future. Kama tulivyosema, tunahitaji kwenda kwenye hatua ya makundi, na ili tuweze kwenda kwenye hatua ya makundi lazima tuhakikishe tumemshinda Future.